Mikono, aseme kwa kweli, huu moto niliochomwa leo, huu moto walionilipelekea leo lile kanisa, kwa kweli ngoja niachie biashara yake niondoke, ngoja nihame mtaa, ngoja nikimbie lile eneo, kwa sababu naendelea kuungua kila siku, kila siku naunguzwa, naunguzwa mchana, naunguzwa jioni, naunguzwa kila muda.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Lile kanisa sasa limekuwa la moto. Lile kanisa sasa tunaliangushaje?
Kwa jina la Yesu.
Wakija kuliangusha wanaanguka wao. Kila silaha itakayofanyika juu ya kanisa letu haitofanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila silaha itakayoitengeneza kwa ajili ya kanisa letu haitofanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Waendelee kuungua. Wamepanga njama za kuliangusha, wataanguka wao. Wamepanga njama za kuangusha kanisa letu, nasema waanguke kwao, waanguke kwao.
Kwa Yesu.
Kwa Bwana tunainuka tena, kwa Bwana tunainuka tena, kwa Yesu tunainuka tena.
Yesu.
Watakapokuangusha tunainuka tena, nasema tunainuka tena.
Kwa damu ya Yesu.
Usifurahie adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Yesu, shuka Bwana maisha. Shuka Bwana maisha. Wewe ni Mungu.
Rakosheke baba, usifurahie adui yangu, usifurahie adui yangu aliyenizunguka.
Damu ya Yesu. Jina la Yesu.
Nitakapoanguka ninainuka tena, ninainuka tena.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa Bwana kuna kuinuka tena.
Kwa jina la Yesu.
Nami natangaza leo, ninainuka tena, ninainuka tena kiuchumi, nainuka tena kibiashara, nainuka tena kwenye maombi.
Wewe ni Mungu.
Ulinilaza usingizi, ulituma uzito kwenye maombi, leo ninainuka tena, nainuka tena kusoma Biblia, nainuka tena kwenda kwenye ibada, nainuka tena kufanya biashara, nainuka tena kufuga, nainuka tena, maana nyayo zangu leo zimetiwa nguvu.
Wewe ni Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Namuinua mzee wangu kule nyumbani, namuinua mume wangu leo, namuinua mke wangu leo, nainua watoto wangu leo, nainua marafiki zangu leo, wameinuka tena.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nawainua nawaangusha, na adui, nawasimamisha, nawasimamisha, nawasimamisha kwa jina la Yesu.
Kwa Bwana Yesu tunainuka tena, tunainuka tena, tunainuka tena.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakapapapa, usifurahie adui yangu, kwa Bwana kunainuka tena. Rakapasheke baba, ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akainua tena.
Kwa jina la Yesu, nawainua, nawainua kwa jina la Yesu, nawainua, nawakomboa nakomboa nakomboa maisha yao, yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, mbele za Bwana, kwa jina la Yesu, ninasema ninasema Israeli kama havitoshi, ninapanga hai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shuka Bwana maisha, wewe ni Mungu, wewe ni uzima, wewe ni nguvu, wewe ni moto ulao, shuka Bwana maisha, wewe ni Bwana, wewe ni nguvu, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa kila kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, anayemiliki.
Ulinisukuma sana kiuchawi, leo ninainuka tena, leo ninainuka tena, leo ninainuka tena, hey, nainuka tena. Nasema kuanzia sasa, wewe unanitazama, wewe uinuka tena, unainuka tena kihuduma, unainuka tena kiuchumi, unainuka tena, unainuka tena. Kwa Bwana kunainuka tena, tunainuka tena kwa Yesu, tunainuka tena kupitia neno lake, tunainuka tena kwa damu ya Mwana Kondoo. Kuanzia sasa unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena kiuchumi, unainuka tena kiimani, unainuka tena kwa damu ya Mwana Kondoo, unainuka tena. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, kwenye kitabu cha Ayubu 13:27. Soma Ayubu 13:27. Shaka paseteria kababarabosa. Ayubu 13:27.
13 20 kumi na
Ayubu 13:27. Haleluya. Ayubu 13:27. Haleluya.
Ndio nisome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ayubu mlango wa 13 mstari wa 27. Waitia miguu yao katika mkatale na kuyaaua mapito yangu yote. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Ayubu 13:27 anasema waitia miguu yangu katika mkatale. Mkatale ni kama pingu.
Ndio.
Wanakufunga miguu usijenge. Wanakufunga miguu. Kumbuka lile somo tuliosoma Jumapili, tuliotembea nalo wiki nzima na wenzangu wanaonifuatilia mtandaoni. Lile somo tuliojifunza ukombozi wa miguu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema waitia miguu yangu katika mkatale ili usifanye chochote.
Amen.
Anasema na kuyaua mapito yangu yote, kila unapopita wanaua. Ukianzisha jambo wanakuua, wanakupandikizia mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuloga ili usisonge mbele. Kwa hiyo leo umegundua siri. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni maombi. Siri ni kushindana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ni kukomboa. Haleluya.
Amen.
Usiseme ndugu yangu ameshindikana. Usiseme rafiki yangu ameshindikana, au mume wangu ameshindikana, au mke wangu ameshindikana. Siri ni kufanyeje? Ni kuomba. Usiseme huyu jamaa utamingiliaje, ana majini yule, anafuga majini yule, nyumba yake haingiliki, anafuga majini, mnamuogopa. Siri ni kufanyeje? Ni kuvunja, ni kukatilia mbali.
Amen.
Anasema Wajiandikia alama kuizunguka nyayo za miguu yangu, wajiandikia alama kuizunguka nyayo za miguu yangu. Kwa hiyo anamzunguka kwa vifungo ili nyayo zake akikanyaga ni kama mabua, asimiliki chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wamesha kuangalia tokea zamani kwamba huyu tukiachia nyayo zake huyu atakuja afanikiwe. Kwa hiyo tumdhibiti mapema, na wanakupandikizia roho za kuto kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunapanda roho ya kujitambua, tunapanda kiu ya kuomba, tunapanda kiu ya kusoma neno, tunapanda kiu ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia sasa uende ukamiliki, uende ukamiliki. Kuanzia sasa uende ukastawi. Kuanzia sasa uende ukaanzishe biashara sokoni, usiwaogope wale washirikina. Uende ukaanzishe kibanda pale, ukaanzishe duka pale sokoni kuanzia sasa, ukakodi frame kuanzia sasa, ukaanze na mtaji ulio nao. Nenda kwa uwezo huo huo, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nenda kwa uwezo huo huo, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nenda kwa uwezo huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaji ulio nao huo huo, nenda ukaanze nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atazikuza hatua zako, miguu yako ataimarisha, nyayo zako ataimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Anza hivyo hivyo, nenda ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kaulize hata bei za viwanja. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaulize bei za viwanja ni shilingi ngapi hapa, wiki ijayo nakuja kununua. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo nakuja kununua ili eneo ni shilingi ngapi katikati ya mji pale. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo wanaokaa matajiri kule Masaki, wanaokaa matajiri wapi? Wapi pale Arusha, Kisongo, si ndio Kisongo wanakaa matajiri. Unaenda pale dalali pale natafuta eneo pale katikati pale wanakokaa matajiri, sijui wapi eneo, umeelewa?
Amen.
Naweza nikapata kiwanja pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Umezijua siri.
Amen.
Wanakuonesha kiwanja, hiki kiwanja ni milioni kadhaa. Sawa. Mwezi ujao kishike kiwanja, mwezi ujao nitakuja kumiliki. Unaingia sasa kumnyang'anya nyota aliyekufunga usipate hela. Unaanza kufungua nyota sasa. Unafungua nyayo zako na kile kiwanja unakikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Unakikanyaga. Zitakapokanyaga nyayo zangu yangu, umenipa hapo kumiliki hiki kiwanja sasa Bwana ninakitaka na nimekikanyaga, umenipa kukumiliki. Sasa kuanzia sasa nakimiliki na mfunga mwenye hiki kiwanja akaniwaze mimi peke yangu, na kishusha bei. Wametaja milioni 40, mimi nakinunua kwa milioni 10, na kishusha bei, ninakimiliki kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba hivyo, unaingia pale kwenye frame pale town. Hii frame bwana, naona kuna mzunguko mzuri wa biashara.
Amen.
Sasa hii frame ninaitaka, maana mimi natakiwa niwe na frame. Hakuna frame iliyoko wazi, frame zote zimeshikwa. Kwa hiyo utaitoa wapi iliyoko wazi? Unaenda kwa nguvu, unamtoa yule muovu, unamuondoa yule mwanadamu muovu, unamuweka kando, unaingia mwenyewe. Unahamisha. Bwana Yesu asifiwe. Unahamisha, hautoikuta frame iliyoko wazi. Unatakiwa ingie pale umnyofoe yule mtu. Kanaani walikuwepo Muhiti, Muyebusi, Muperizi na Mgirigashi na wale majitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wamepewa na nani? Na Mungu akamiliki ile nchi, ila kuna watu wameikalia na wana nguvu. Bwana asifiwe. Na ni washirikina na ni wachawi hatari, ni vigagura, wana majini mengi. Kuna kwenye vyumba vyao ambavyo havifunguliwi, kuna majini mengi. Bwana asifiwe. Nawe na wewe mtu wa Mungu, na wewe unataka kahela, unataka fedha. Bwana asifiwe. Nitafanyaje? Nitamilikije pale tauni frame? Bwana asifiwe. Wale ni washirikina bwana. Yule ni anaenda sana kwa waganga. Aha, unaingia kwenye ile frame uliyoitamani. Kuna frame unaitamani pale tauni. Kuna frame, na mimi ningekuwa na frame hapa bwana, na mimi ningekuwa nadumbuliza biashara. Hiyo frame unayoitamani pale unaingia. Zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu, nimekupa kumiliki. Hii ni mamlaka, si ombi. Namiliki hii frame kwa jina la Yesu. Amen. Shwa, unaenda nyumbani, unaanza maombi, unaanza maombi, unakuja kanisani, unaomba, unaomba. Washirika wengine wajaja kanisani, wale wengine wewe unasema mchungaji mimi naenda kanisani. Yule ni anajifanya anapenda kuombaomba yule, yule ana kielele, waache waniite ni kielele, mimi naingia kanisani, naomba, nataka kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumiliki. Kwa hiyo wana wa Israeli wasingekuwa hodari, wasingemiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nimekupa hapo kufanyaje? Kumiliki. Hebu tuangalie Zaburi 17:5. Zaburi 17:5.
Zaburi 17:5.
Amen.
Zaburi 17 mstari wa 5.
Amen.
Kwa hiyo tutapokwenda kuomba, unajifungua mwenyewe, unajifungua na mume wako au mke wako au kaka yako au ndugu yako. Ila kwanza, shabaha ya kwanza, jifungue wewe mwenyewe, yaani wewe mwenyewe ujifungue kwanza, wewe uimarike. Bwana Yesu asifiwe. Ili wavutiwe na wewe waseme, ah, kwa kweli kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna utajiri. Hebu tusomee.
Amen. Zaburi ya 19 ya 17 mstari wa 5. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako. Kwa hiyo nyayo zako zishikamanishe na njia za nani? Za Yesu. Nyayo zako zishikamanishe na neno la nani?
Amen.
La Mungu.
Amen.
Nimekuambia utakapokanyaga, nimekupa hapo kumiliki. Kwa hiyo hiyo nyayo zimilikishe na ile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, hatua zangu hazikuondoshwa. Kwa hiyo ukishikamana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, haudondoshwi.
Amen.
Ukiwa unaomba kila siku, unaomba kila muda, Bwana Yesu asifiwe, unaomba, unamiliki, unaimarisha, haudondoshwi.
Amen. Amen.
Sio kwamba hawakutamani, wanatamani uanguke.
Amen. Amen.
Wanatega mtego huu, unategua. Huyu amejengaje kanisa? Huyu amejengaje nyumba? Amemilikije? Nani aliyemsaidia? Kuna kanisa fulani sasa hivi wanaomba kwa bidii, wanaomba sana, wanahudhuria hudhuria vipindi. Hapo ndipo walipomsaidia. Sasa tumtupie roho ya ulevi au tumchonganishe na mchungaji au na mzee wa kanisa au na katibu, tuwagombanishe, wagombane gombane, achukie kwenda kanisani. Ukishachukia kwenda kanisani, wamekuwini, wamekuweza, unaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa ukikatishwa tamaa kanisani, unaingia kivyako kanisani, unaomba, unaomba, unachochea, unachochea, mnasameheana, mnaendelea kupiga nyote kwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkitukanana, mkanuniana, unakuja kanisani, I say, katibu ameninunisha, mzee wa kanisa amesema nimekasirika, ila Mungu naomba msamee na mimi nisamee. Ni kwa sababu gani nikiendelea kukosea hapa, nikiendelea kukunungunika, wachawi wataniangusha kule, nitaacha kumiliki. Wewe naomba Mungu wangu unipe moyo wa kumsamehe, na wewe unamfuata katibu nisamee, mchungaji nisamee, mzee wa kanisa nisamee, wewe mwanakwaya nisamee. Unaanza tena kufanyeje? Kuomba, kuomba, usije ukafanyeje wakakuchukulia ile frame yako, wakachukua biashara yako. Unajiimarisha kwa ajili ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa tunataka tusome Zaburi ya 56 mstari wa 6. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Haleluya.
Amen.
Tutamalizia na Matendo ya Mitume 4:31. Hebu tuanze na Zaburi ya 56. Tunataka tukatililike, kila mmoja afanyeje? Akatililike. Kama vya kujiombea vimeisha, amia kwa dada yako au mjomba wako au kaka yako au mume wako. Kama wewe umechoka kujiombea, umesema aisee, mimi nimechoka, vya kujiombea vimeisha, unaambia kwa nani?
Amen.
Kwa mchungaji kumwombea. Kama umesema vya kumwombea mchungaji vimeisha, unaambia kwa mama mchungaji, nimemwombea mama mchungaji nimechoka, ngoja nimwombee huyu mhubiri, unaniombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechoka sasa kumwombea mhubiri huyu, ngoja niombee watoto wafaulu. Yaani unatiririka leo, leo ni leo. Haleluya.
Amen.
Nyie ni wanajeshi, sio migambo. Haleluya. Nyie ni jeshi la nani? La Bwana, sio sungusungu. Nyie ni makamanda. Bwana Yesu asifiwe. Mko ngazi za juu kwa sababu gani?
Amen.
Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Bwana